Chochote usichoweza kukiona hakitakuja, na hata kikija hakitakaa. Ukiona kuna siku utakuwa na nyumba yako, you'll have your house. Maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Haiwezi kuwa zaidi ya unavyoona, na kuona ndiyo imani. Imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna hali lazima zibadilike kwa sababu ziko kwenye uwezo wa Mungu. Yaani hazijamfunika Mungu. Hakuna mlima mkubwa Mungu asioweza kupanda, na hakuna mlima mkubwa Yesu asioweza kuuhamisha. Na akasema na nyinyi mkiwa na imani, maanake mkiona, ukiona mlima huu unaweza kwenda baharini, ukiona.
Amen.
Anaposema ukiamini, maanake ukiona.
Yes.
Ukiona kisichowezekana, maanake kitakuwa cha kwako. Vitu vinakuja vinakuonyesha haiwezekani hii. Oh, but tunasema by any means I see it must be for me. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, haujayapokea, unakuwa na uhakika nayo, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu wenye imani wana hatua za ajabu mno. Hana mtaji lakini atatafuta frame. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa tafsiri nyingine, pasipo imani haiwezekani kutembea na Mungu. Unajua Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Alimuona mtu kabla ya kumfanya. Unaona nini ili kitokee? Wakati wao wanaona mtoto amekufa, Yesu anamuona mtoto amelala. That is faith. Na kati ya kitu adui wanafanya, anaidistabu imani ulionayo. Watoto kwa nini hawajaenda shule? Sina ada. Lakini ukuwachukua mkono mkono ukamwambia, jamani, nimewaleta watoto, wiki ijayo pesa yao itakuja hapa. Na hawajakataa. Lakini hutaki kujionyesha hivyo. Na unangoja pesa zishuke. Maisha ya imani. Imani pasipo matendo, kumbuka, imekufa. Mnakumbuka kwa habari ya story ya Benson Idahosa, mzee ambaye anaaminika amefufua wafu wengi katika Afrika. Alisikia mchungaji tu anahubiri, Jesus can raise the dead. Mchungaji anayehubiri hajawahi fufua mfu hata mmoja, lakini anahubiria washirika Yesu anafufua nini? Wafu. Akasema, mchungaji umesemaje? Unaamini kwa kweli nikiombea marehemu anafufuka? Akasema eh. Akamwambia hamna shida. Akachukua baskeli yake, ni mtaa kwa mtaa. Kuna mtu amekufa hapa. Sasa hapo ndo kuna tofauti ya wanaopokea neno na wanaolisikiliza neno. Yaani yeye alipolisikiliza wote waliondoka, yamkini hata hawakukumbuka kwamba kuna somo la kuhubiriwa maiti anaweza kufufuka. Lakini yeye akalipokea akasema hili lazima liende kwenye matendo. Kachukua baskeli, mtaa kwa mtaa, hamna marehemu hapa. Mtaa mwingine hamna marehemu hapa. Mtaa mwingine hamna marehemu hapa. Later on anashangaa, anafika mahali akuta mtu amekufa, completely dead. Akasema simple prayer. Nimefundisha huko kanisani kwamba marehemu anafufuka. In the name of Jesus Christ, be alive. For the first miracle, mtu anafanya muujiza anafufuka. There are situation, if you want it to change, you must have faith. Kwa sababu kwake yote yanawezekana. Unaona nini juu ya kesho yako? Au unaona ndo kifo ndo kabisa, ndo hii ndoa nayo ndo imeshaniingiza kifungoni? Na nikupe siri leo, watu wengi wamepoteza vitu vikubwa vya Mungu kwa sababu ya fear of losing. Sema hofu ya kupoteza. Hofu ya kupoteza ikipata nafasi ndani yako unapoteza. Maanake shetani akisha discern ni upande gani una weakness, huo huo atautumia. Yaani Ibrahimu ungekutana naye ungeshangaa, ni babu lakini anategemea Isaka. Anajua atakuja tu, atazaliwa. Mke wake amekata siku, hawezi kuzaa tena. Tafsiri nyingine, amekoma desturi ya wanawake. But the man was still having faith. Nataka utafute yale mazingira yasiyogeuka, alafu anza kuona. What do you see? Very important in life. Usipoona ni mbarikiwa, hata ukafunga ukaomba baraka haziji. Unahitaji uzao, ona uzao. See it. Maana Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Ukiona hamna miradi inayokuja, jua haitakuja hata ukifunga na kuomba. Maana maombi sio excuse ya imani. Muombaji asiye na imani anapoteza muda. Kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na ya kwamba Mungu huwapa thawabu hao wamtafutao. You must have faith before you pray, because faith is a gate. Watu wengi wanaomba sana lakini hawasomi neno, na kwa sababu hiyo hawana imani, na kwa sababu hiyo maombi yao hayana matokeo. Unaona nini? Ni kitu cha muhimu sana. Lazima Mungu abadilishe hali iliyonayo kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Lakini nini kinazuia hali zisibadilike? How you see?
Kwa mfano mtu anaweza kusema ninavunja, ninaharibu nguvu zote za giza. Matokeo hayatokei kwa sababu unasema. Matokeo yanatokea kwa sababu unaamini kwamba kweli kinavunjika na unaona kweli kunavunjika. Do you know, yule binti ambaye alitoa ushuhuda, hebu njoo huyu mtoto, come here. Huyu binti aliletwa kwenye hili kanisa, kwa mfano huyu binti aliletwa kwenye hili kanisa akiwa ameacha kwenda shuleni mwaka mmoja na akifika shule anazimia, akifika shule anaharibikiwa.
Miezi 9.
Mwaka mmoja na miezi 9. Lakini alipokuja kwangu nikamwambia ninaona utakuwa wa kwanza mpaka chuo kikuu. She's here, she can testify. Tell me. Waambie hao watu.
Nilifika hapa darasa la sita, kuanzia darasa la sita mpaka sasa hivi form 4 nimeshika nafasi ya kwanza.
Tena hata kabla ya kuja hapa nafikiri walienda huduma na huduma. Mama yake yuko wapi? Come here. Come and tell us. Namna hii kesi iliwasumbua. You just listen this testimony.
Nafikiri ilikuwa kama ni mwaka mmoja na miezi 9 ambayo nilikuwa tunapita kuzunguka na huyu mtoto na sio tu makanisani, maana na mahospitali, kwa sababu tulikuwa tunaenda makanisani, ndugu alikuwa watuelewi.
Aha. Unazunguka.
Mimi nasema tutakuwa mtoto anadai kwamba mimi nitapona kanisani, lakini ndugu anakataa.
Sawa.
Kwa hiyo tukawa tunaenda kwa maspecialisti, yani mpaka wa akili. Amefanya mpaka CT scan, akafanya echo, yani kila vipimo akawa amepita.
Aha, mkamleta hapa ikawaje?
Mpaka tulipokuja hapa ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 10
Wanakumbuka hadi tarehe na mwezi. Mimi si kama unajua tarehe uliyokuja na mwezi ushasahau.
2018. Nakumbuka mpaka somo ulilofundisha siku ile, ulifundisha kwa habari za
Nilifundisha nini? Eh?
Kuwatia wazimu waganga na wachawi.
ulivyoanza ibada. Nilikuwa naona kabisa ibada ilikuwa ni ya kwetu.
Inawahusu.
Kwa sababu
Unaona, umesikia alichosema? Nilikuwa naona.
yani siku ile uliaburisha mwenyewe sifa. Sasa sisi kwa
Nikapiga mwenyewe. Kama leo hivyo hivyo.
kuwa tulikuwa tukufahamu, tukajua kuna mchungaji anakuja.
Ehe. Oh. Amen. Ehe.
Baadaye ukaondoka, afu ukarudi tena, ukajua huyu ndo mchungaji mwenyewe.
Ehe.
Ukaanza kwa kusema kwamba hivi nafikiri mtakuwa mnashangaa leo nimeanza, mmenikuta nimewahi mapema, lakini ni kwa sababu ya vita ambayo nimekutana nayo leo usiku. Ukasema kwamba ulivyokuwa umelala kidogo ukasikia Roho Mtakatifu anakuamsha kwamba uamke kwa ajili ya kuombea ibada ya Jumamosi. Lakini yeye akasema hapana, mbona huwa anaanza kuombea majira saa 8 saa 9, kwa nini amke leo saa 6? Basi akasema nikalala tena. Nilivyolala kidogo tena Roho Mtakatifu akamwamsha, ombea ibada ya kesho.
Aha.
Ukasema tena nikashindana na ile roho. Ukasema ikaniamsha tena ile roho mara ya tatu, ikanikija nani kwa kishindo, ikaniambiaje amka kwa sababu kesho unaenda kufungua mtu mkubwa miaka 20 ijayo.
Oh my God.
Ukafundisha mpaka kwa majira saa 11 kutoka saa 3 nafikiri.
Waambie hao watu tulikuwa tunapiga mpaka saa 11 asubuhi.
Saa 3.
Mpaka saa ngapi?
Saa 11.
Mwambie jirani yako jipange.
Walipona sana, lakini ilipofika majira kwenye saa 1:30 ukasema hapana, Mungu hakunionyesha hiki. Mungu alinionyesha kwamba anakuja kumponya mtu ambaye atakuwa na jina kubwa miaka 20 ijayo.
My God.
Tena ukawaomba watu samani, ukasema naomba mnivumilie.
Aha.
Ukaanza kuombea mtu mmoja mmoja. Ukapita kumgusa kila mtu.
Sasa hiyo ni saa ngapi mama?
Hiyo ilikuwa saa karibu saa 2 kasoro.
Aha.
Basi na sisi tulikuwa tumekaa mbele. Lakini mpaka muda huo tulikuwa bado hauja nani.
Akijashtuka chochote.
Tumekaa mbele kabisa.
Aha. Watu wamefunguliwa wote, lakini wewe na mtoto wako uko hapo mbele.
Basi watu wamefunguliwa wote, sisi tuko mbele.
Sawa.
Ukaanza nyuma mpaka ulipokuja kumfikia huyu, yani ile nani mstari wa mbele. Ulivyomkuta tu huyu ukamshika mkono ukasema yes, huyu ndiye Mungu alionionyesha leo. Na sisi vita, na ukasema kwamba hivi huyo atakayefunguliwa leo amekuja kwa vita. Na sisi siku ile tumetoka nyumbani kwa vita kwa sababu
Sawa.
tulikuwa na maombi. Yaani baada ya kuwa tunapitia hivi tulikuwa tunafunga hata siku 40, siku, yaani nilikuwa sielewi sasa tunafunga ni mwaka mzima ni tunafunga. Yaani hata nilikuwa sielewi tunakula saa ngapi, na nilikuwa na mtoto mdogo ananyonya, yani hata ieleweke, yani ilikuwa ni vurugu. Kwa sababu ukifika shuleni unakaa kazini, saa zingine unakaa nafika kazini kama nakaa kama dakika 5 unapigiwa.
Wewe ni mwalimu. Okay.
Mtoto umetoka kumwandaa amepanda siku basi unapigiwa. Yaani ukishapigiwa tu unajua tayari. Unarudi, mnarudi nyumbani, mtoto unarudishiwa nyumbani. Saa zingine akishamaliza tu kuvaa, ile anataka kutoka tu ambeba begi lake, anaanguka hapo hapo.
Saa zingine anatoka kupiga mswaki, mmeshamaliza, mmeomba, mmesoma neno, mmefanyaje, toka saa 10 usiku naamka vurugu mpaka saa 12, ila anataka kutoka anaanguka hapo hapo.